السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muhadhara wetu wa leo tukiunganisha na muhadhara wa wiki iliyopita, leo tunazungumza at-tathabbutu wat-tabayyunu min akhlaqil anbiya'i wal mursalin. Lile neno la at-tabayyunu tulilolipata kwa ufafanuzi katika wiki iliyopita, tunaangalia hili hili neno kwenye kuthibitisha na kubainisha mambo ni katika akhlaq za manabii na mitume. At-tathabbutu wat-tabayyunu min akhlaqil anbiya'i wal mursalin. Fahadha darsun lana, hii ni darasa, ni darasa kwetu, ni darasa letu leo, fi ujubi tathabbuti watabayuni, katika kuwajibika kuthibitisha na kubainisha, qabla ittikhadhi ayi qararin, kabla ya kuchukua uamuzi wowote. Qad yaudu almar'u bin nadamati, huenda mtu akarudi na majuto, natija tatahawurihi wa ajalatihi, ikiwa ni natija ya kule kutokujali kwake na kufanya kwake haraka ya uamuzi kabla ya kuthibitisha, uamuzi kabla ya kuhakikisha. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam qudwatun fi tathabuti watabayuni, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kielelezo katika kuthibitisha na katika kubainisha. Sasa sikiliza vizuri sana. Kwanza, kuwa atathabutu watabayunu min akhlaqi al-anbiya'i wal mursalin, tutashika hadithi aliyoipokea Muslim katika sahihi yake, an Suleiman ibn Buraida, kutoka kwa Suleiman kijana cha Buraida, an abihi qala, kutoka kwa babake asema. Asemaje? Jaa Ma'iz ibn Malik ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Wajua nitakavyo mimi katika huu muhadhara toka mada iliyopita mpaka hii ya leo, jaribu sana kusikiliza vizuri, kisha pale pahala ambapo ndipo pakutolea dalili tupelewe hapo, kwa sababu huu ni muhadhara wa pili, tiba ya magonjwa tulionao katika mujtamaa. Sasa atathabutu watabayunu min akhlaqi al-anbiya'i wal mursalin. Muslim rawa fi sahihihi an Sulaiman ibn Buraida an abihi qala, asemaje? Jaa Ma'iz ibn Malik ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Ma'iz kijana cha Malik alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Faqala, akasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, twahirni, nitwahirishe mimi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, waihak irji fastaghfirillaha wa tubu ilayhi, rudi umtake istighfari Mwenyezi Mungu na utubu kwake. Qala faraja ghaira ba'idin, akaondoka akarudi, si kwa muda mrefu, si kwa kipindi kirefu, akarudi tena. Thumma jaa faqala ya Rasulallahi twahirni, akamwambia tena hilo hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalirudisha lile lile la kwanza, waihak irji fastaghfirillaha wa tubu ilayhi, rudi umtake istighfari Mwenyezi Mungu na utubu kwake, mara pili. Qala faraja ghaira ba'id, kwa muda usiokuwa mrefu akaondoka, kisha akarudi tena akamwambia ya Rasulallahi fatahirni, mara ngapi? Mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala mithla dhalika, akasema mfano ule ule. Kila akimwambia nitwahirishe, mwambia rudi ukantake istighfari Mwenyezi Mungu na utubu kwake. Hatta idha kanat fi rabi'a, mpaka ilipokuwa kwa mara ya nne. Mara nne alipokuja akamwambia hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, abihi jununun, huna wazimu? Sikia vizuri sana. Mtume akasema huna wazimu. Fa ukhbira annahu laysa bimajnunin, akaelezwa Mtume kwamba kuwa hana kishaa, hana wazimu. Sikia hiyo swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko katika nini? Kuchunguza, kutaka kubainisha mambo, alile aliloliuliza tahirni. Faqala ashariba khamra, amekunywa mtindi huo, amekunywa pombe. Mtume alipouliza hivyo, faqama rajulun fastankahahu, mwanamume mmoja akasimama akataka kumnusa, amnuse, kutaka kuhakikisha ha maneno anenao maneno ya pombe. Falam yajid minhu riha khamrin, asipate harufu ya pombe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema azanaita. Sasa akamuuliza umezini? Faqala na'am, ndiyo nimezini. Faamara bihi farujima, Mtume akatoa amri akapigwa mawe kama hadi. Fala budda min at-tathabbuti wat-tabayyuni wat-taharruzi wa adami at-tasarru. Umeona maneno? Hapana budi mtu jambo athibitishe, mtu jambo abainishe, mtu jambo awe nalo na at-taharruz, na kuto kufanya haraka kwenye kutukua uamuzi kabla ya uthibitisho. Angalia Mtume alipokuja yule kumwambia twahirni, hakutoa amri ya kupigwa mawe tu moja kwa moja. Alikwenda akarudi, akaenda akarudi mpaka mara nne. Pia akamuuliza maswali, jamani, hebu niambieni, huna kishaa? Hana kishaa. Amekunywa pombe? Akasimama mtu atatunuse hasa sika, pengine haya maneno ni maneno ya astimu za pombe. Kawa hakupacha harufu ya pombe, ndio akamwambia sa umezini? Akamwambia ndio nimezini. Akamwambia hakuna baada ya hapo. Akapigwa mawe. Ona Mtume alitukua hukumu baada ya kufanya nini? Baada ya kuthibitisha na baada ya kubainisha. Ndipo pale tukasema at-tathabutu wat-tabayyunu min akhlaqil anbiya'i wal mursalin. Tayyib. At-tathabutu wat-tabayyunu min akhlaqis salihin, kuthibitisha na kubainisha jambo, mambo kabla hujachukua hatua ni katika akhlaq, ni katika tabia za watu wema. Je, mimi mwema? Je, wewe mwema? Au sio? Nikiuliza je, mimi mwema, nachunguza na kubainisha kwa niletewao mambo ninaoletewa. Wewe mwema, Wachunguza na kubainisha unaloletewa. Hadha swal atathabutu watabayunu min akhlaqi salihin. Na hapa tutachukua hadithi aliitoa al-Imamu Ahmad an Abi Dhabyan al-Jambi anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab utiya bimra'atin qad zanat, aliletewa mwanamke na mwanamke alikuwa amezini. Faamara birajmiha, akaamrisha apigwe mawe. Bila shaka huyu alizini akiwa na mume, ikiwa hadi yake ni kupigwa mawe. Sasa Umar akatoa ruhusa apigwe mawe. Fadhahabu biha liyarjumuha, jamaa wakanchukua mwanamke kwa lengo la kwenda kumfanyani, kumpiga mawe. Falaqiyahum Ali, akapambana na wao Ali ibn Abi Talib akapambana na hawa jamaa. Faqala ma hadhihi, nani huyu? Huyu mwanamke aliobebwa ni nani? Qalu zanat, wakasema amezini. Faamara Umar birajmiha, Umar akatoa amri apigwe mawe. Sikia, fantazaaha Ali min aidihim, Ali akamvuta kama akantukua kwa nguvu, kwa kasi, kamng'oa kutoka kwenye mikono yao. Waraddahum, kisha akawarudisha, akamwambia rudini, wachaneni naye. Jamaa waliporudi walirudi moja kwa moja, faraja'u ila Umaran, wakarudi kwa Umar. Faqala Umar radhiyallahu anhu, akasema ma raddakum, nani alowarudisha nyinyi? Qalu raddana Aliyu, Ali ndiye aliyeturudisha sisi. Qala, akasema, sikiza adabu ya wanavyuoni, manake hawa ndio wanavyuoni wa kutegemewa, ndivyo walimu wa dini yetu. Sasa hapa na tukua funzo, nani wanafunzi tukuwe ni mafunzo. Qalu raddana Aliyu, jamaa akasema Ali ndiye amechurudisha. Qala Umar, akasema ma faala hadha Aliyun illa bishay'in kad alimahu, Ali hakufanya hivi tu isipokuwa kwa kitu alichokijua. Kama ndisi wanavyooniwa leo, ingekuwa vipi sasa, memwambia ndio akapigwe mawe amezini, upambana na nchu ndiani, akamwambia arudi, naye akarudi. Ndisi macheso, si wanavyoni waloiva walotoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lawama. Nimetoa amri na mimi ndiye kiongozi, akapigwe mawe. Ali huwarudisha tena. Angalia hata ile lugha ambayo rahisi nitakoifahamu mimi na wewe, ambao ilikuwa yastahiki kusemwa, lakini sisemi alistahiki kusema kwa sababu muono wao ni mbali kuliko muono wangu. Lakini kama sema si angekuja kwanza tukazungumza, lakini takofahamu jambo shati uliawili we, kama nilikuja kuzungumza ningekuja nao ama ningeliwata kakimbia mimi kaja kunena nao, imi unena nao kule ule Angola chembelecho wakwecho uliyejiwe, au sivyo? Lakini kivyovyote hatuvatafsiri, twatafsiri matokeo yaliyotokea. Umar akasema ma faala hadha aliyun illa bishay'in kad alimahu, Ali hakufanya hivi isipokuwa kwa kitu anachokijua. Awapoke mwanamke kisha mbe rudini. Sikiliza dini. Sasa Umar baada ya hapo, fa arsala ila Ali, akampelekea ujumbe Ali. Fajaa, na Ali akaja. Angalia, hakuna chuki wala hakuna bala. Ule amewarudisha, akirudi huu dhana yake ni mzuri, hangefanya hivyo isipokuwa kwa kitu alichokijua, mimi sikijui. Ndivyo wanazuoni wanavyotakiwa kwenda. Kisha hapo hapo hakusema Umar amerudisha bila taarifa, sina haja hata kuketi naye, sina haja hata kuzungumza naye wala mashauri naye. Fa arsala ila Ali, akamtumia ujumbe Ali, njoo. Fajaa wa huwa shibhul mughdhabi, Angalia maneno. Akaja Ali na yeye mfano wa kuwa amekasirika, kana kuna kitu kimekasirika, ana sura za ghadhabu. Umar akamwambia Ali, malaka radatta haulai, kwa nini wewe umevarudisha hawa? Qala ama sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, wewe hukumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufi'a al-qalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu, kwamba kuwa hawaandikiwi madhambi. Anin naimi hatta yastayqidha, alolala mpaka amke. Umelala ukafanya yoyote hakufanya, huandikiwi. Wa anis saghiri hatta yakbura, na mtoto mdogo mpaka awe mkubwa, kwa maana abalighi. Wa anil mubtala hatta yaqila, na aloonjwa mubtala hapa aloonjwa hatta yaqila ni mtu ambaye akili yake si nzuri, mpaka awe na akili. Hakusema hivyo Mtume? Bas qala bala. Umar akasema kwa nini alisema? Qala Ali, Ali akamwambia fa inna hadhihi mubtalatu bani fulana, huu ni katika wale wanawake walioondwa kwa mtihani huo katika kabila la fulani. Fala'allahu, huenda hunchumvuli ataha, amemwingilia, wa huwa biha, naye yuko katika mambo ya wazimu. Faqala Umar la adri, Umar akasema mimi sijui. Qala Ali akasema ana adri, mimi najua. Falam yarjumha, hakupigwa mawe. Mafhum? Tayeb. Ta'anna ar-rajulu fi amrihi, mtu utakave na utaratibu kabla hajatukua hukumu, upate uthibitisho wa utakalo kulitukulia hukumu. Hata ukitaka kuchecha na mtu, tukua uthibitisho kamili mpaka uwe wastahiki. Sasa mimi hapa kwa dalili hizi, kwa ithibati hii, nafaa kuchecha na fulani. Kwa ushuhuda huu niliochunguza, nafaa ni mkate fulani. Si yako hao kina mukatwa, si kuna watu wa mukatwa. Sasa kabla almuqataa tathabbat watafahas wataakkad wataharraz watathabbat. Mafhum? Tayib. Ukisema ta'anna ar-rajulu fi amrihi, ndilo litakiwalo, lam yata'ajjalhu, hakufanya haraka. Ya'mal fi but'in, afanya mambo kwa utaratibu, nataka kupata uhakika kuhusu yaliyonifikia. Watamahulin wa bu'di nadhar, na kuona mbali. Kisha wayunjizha ala ahsani ma yuram, kisha hupitisha lile jambo alilolichunguza kwa ndia nzuri takiwao, kikwechu huku asivundike baba, kwa maana ndalipitisha kwa ndia ya uhakika nililolipata, kisha kusitokee dhara lolote litakalotokea isipokuwa kwa dharura zisizoepukika kwa hilo. Wa fi taanni assalama, na mtu katika kufanya utaratibu wa kuchunguza mambo atapacha amani. Mafhumu? Atapacha amani, kwa sababu ukichunguza kwa utaratibu kwa nia mzuri utafikia kwenye uhakika, basi kutakuwa na amani hata katika kumkurubia yule ulondhania na kuntuhumu. Waweza ukamkurubia kwa ndia mzuri baada ya kuwa umepata uthibitisho, baada dhalika mambo yakawa sawa tu. Man taanna nala ma tamanna, siku zote mwenye kupata utaratibu hupacha kitakacho anachokitamani. Ukiwa na haraka huwezi kupata lolote. Wa fil ajlati nadama, na katika haraka haraka kutukua uamuzi tu haraka haraka, hatimaye majuto. Tayib, sikia maneno kwenye mlango wa kuwa at-tathabbut wat-tabayyun min akhlaqi al-anbiya'i wal-mursalin wa min akhlaqi salihin, na ni katika tabia za watu wema. Abu Hatim asema al-khaibu man khaba anil anati, Mwenye kutoka patupu, kwa maana mwenye kuhasirika. Mwenye kuhasirika, man khaba anil anati, ni yule alotoka patupu, alohasirika na kuwa mtaratibu. Ni mtu hana utaratibu, ni mtu hana upole katika mambo, basi huyo amehasirika, ametoka patupu katika maisha yake. Sikia maneno. Shukran. Walajilu mukhtiun abada, na mwenye kufanya haraka ya mambo bila uchunguzi ni nkosa siku zote, siku zote ni nkosa. Kama anna almutathabbita musibun abada, kama ambaye mwenye kuthibitisha mambo kabla hajachukua hatua, huyo ni mwenye kupata siku zote, atapata, kwa sababu sina haraka, nilipa chalo sina haraka nalo, asante. Mimi nitajua ukweli na nitajua na urongo, na nitakupa fiqhul Quran hapa katika huu muhadhara. Waqala aidan Abu Hatim akasema tena, innal ajila la yakadu yalhaqu, mwenye kufanya haraka hakurubii kupacha, hapachi kile kikimbiliacho hakipachi. Kama anna rafiqa la yakadu yusbaqu, kama ambavyo mtaratibu hakurubii kushindwa, hashindwe. Wasakitu la yakadu yandam, na mwenye kunyamaza akaamua kainyamala kimya hakurubii kujuta, kwa maana hajuti, maanake kimya. Waman nataqa la yakadu yaslamu, na mwenye kutemka maneno mengi hakurubii kusalimika, hasalimiki, kwa sababu maneno akiwa mengi aweza akaichukana na hajui kwamba kuwa huichukana. Ndio hatari ya kupenda kunena nno. Wa innal ajila yaqulu qabla an ya'lama. Ya salam, hakika mwenye kufanya haraka, mwenye tabia ya haraka hunena kabla ya kujua. Hajajua ye huanza kunena, kwa hivyo hunena asiyoyajua, na wenye kunena na hawajui lolote tele duniani, au sivyo? Dalili ya kwanza tu, akasilimu nchu leo hubikwa kiemba kesho cha Omani, akapewa mic hapa akazungumza na watu wakashika mchamba akawake, maskini. Ni hayo. Wa innal ajila, mwenye kufanya haraka, yaqulu qabla an ya'lama, hunena kabla hayajua. Yeah. Wayujibu qabla an yafhama, hujibu kabla hayafahamu, hayafahamu hujibu. Wayahmadu qabla an yujariba, husifu kabla hajajaribu. Ni hao tasimama mtu amesilimu leo akanena maneno akinkoa, akitoka atakuwa husifu, somi kweli kweli bwana, mwanachuoni kweli kweli. Maneno ya Abu Hatim. Qala alulama, ulama wetu wasema, hata tuchukue faida kwa walotuzidi tukiusomi, walotupangia watu wakilitafsiri neno la Mungu, thibitisha huwa ni kweli, thibitisha. Ulama wasema atathabutu fi kulli alahwali allati yaqa'u lilinsani fiha naw'u ishtibahin, kuthibitisha katika hali zote ambazo mwanadamu huingia kwenye hali hizo na ushtibahi, sampuli ya kudanganyika na sampuli ya kutatizika, mara ukaja ukatatizika kwenye mambo, hatta yattadhiha lahu al-amru wa yatabayyana ar-rushdu was-sawabu wal-haqiqatu, mpaka imbainikie yeye hili jambo lililontatiza, au umbainikie yeye uongofu, ama imbainikie yeye sawa na uhakika. Ni ndia gani? Wa huwa tasabburu fil amri alwaqi'i, ni kusubiri kwa lile jambo lililotokea. Umelipata lile jambo limetokea, kwenda ukasubiri.
Wal khabari alwaridi, na ile habari iliyopatikana ama habari iliyofika. Hatta yattadhiha wa yadhhara, mpaka iwe wazi na idhihiri, na kuwa wazi na kudhihiri. Wa huwa tafrighul wus'i, ni kutenga wasaa. Sikia maneno wanaona, ni kutenga wasaa, waljuhdi, na juhudi, bidii, limaarifati haqiqati alhali almuradi, ili upate kujua uhakika wa hali iliyopatikana. Imenifikia hii habari, kumechangazwa hivi, nimeambiwa hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sasa ili tufikie kwenye kuondosha shubha na zile iltibasat na shubuhat, ni kuandama barabara hii. Waqalu, kisha wakasema, at-taanni wat-tarayuthu, kuwa taratibu na kutoa nafasi, at-tamahul fi kulli ma yahassu al-insanu min ahkamin wa tasawurat, katika kila analofahamu, fi kulli ma yahassu, fi kulli ma yafhamu al-insanu min ahkamin wa tasawurat, kutokamana na hukumu na tasawuri. Wa man tanaqala watadawala lihadhihi alahkam, mwenye kupokea na kuzunguka katika hukumu hizi, wa tilka tasawurati, na tasawuri hizo, duna fahmin daqiqin lilwaqi, bila kufahamu kwa kina lile tokeo. Maana hapa pia pamenikumbusha mimi msemo ambao ni muqarrara fi ilmi al-usul. Madha yaqulun? Al-hukmu ala shay'in far'un min tasawwurihi au an tasawwurihi. Kuhukumu jambo ni ncha kulisawiri jambo. Siwezi kuhukumu kabla tasawuri. Ni somo muhimu sana. Siwezi kuhukumu kabla tasawuri. Hata daktari watatasawuri za ahkamun tataallaku bishariatina, wata hapo daktari akitaka kukutibu mpaka uwe na tasawuri nawe, ndipo akakuuliza wauma na kichwa sana, wasikia kukohoa kohoa sana, usiku homa nyingi sana, wasemaje ukipuliza? Na pengine pia kuandike na kifaa chake, au husikiliza mpaka pumuzi, kisha sema oh, ashaipata tasawuri kwako kimaneno ya majibu yako, akapata tasawuri kwa fahs aliyoifanya nje nje, ili apate kukuingilia kukutibu. Lakini ukiingia meza ni hii na daktari mimi, ehe, jina lako? Jina langu kadhaa, ninavyokuona ni TB, ufie ufie. Manake takupa vidonge vya TB, na vidonge vya TB na vijua mmekula miaka 2.5, huna TB, ukapawa kidonge cha TB. Ndugu yangu mama mmoja hana TB, hana ukwaju, alipewa vidonge vya TB, alikwenda kuoza maini yote tikanzika. Nini? Hakuna tasawuri hapo. Sasa tukija katika sharia yetu, sharia yetu ni sharia tukufu iliyotoka mbinguni. Hakuna masala ya kwamba kwa jambo wa hukumu tu, watu kuwa hatua tu, mpaka uwe na tasawuri alile jambo. Haya yamenikumbusha huko. Tayib, lazima sema waman tanaqala watadawala lihadhihi alahkami wa tilka tasawurat duna fahmin daqiqin lilwaqi'i wama yuhitu bihi min dhurufin wa mulabasat, na yenye kuzunguka kumzunguka yeye kutokamana na dhurufu nyingi na mambo mengi ya matatizo. Fahuwa idhan, yeye sasa atadbiru warawiyatu, arrawiyatu bimaana an-nadhari wat-tafkir, mazingatio na upelelezi na fikra, Fi kulli ma yati al-insan wa yadhar, kwa kila analolileta kunilifanya mwanadamu na kuliacha. Wa adamu tasarru'i wal ajlati fi dhalika, na kuwata kufanya haraka. Wal ajlati fi dhalika bimaana wahid. Sikia maneno wanavyoni. Ndipo Umar ibn al-As kataba ila Muawiyata, aliandika barua kumpelekea Muawiya. Yuatibuhu fi ta'anni, ananlaumu katika utaratibu. Amr ibn al-As anamwandikia Muawiya barua anlaumu kwa utaratibu wake, kwamba kwa Muawiya ni mtu mtaratibu. Na utaratibu wa Muawiya katika tulivyosoma tuliwahi kupicha kawa kwa anao desturi ya kukaza pahala panapostahiki kukaza na kulegeza pahala panapostahiki kulegeza. Alikuwa nao desturi hiyo. Sasa tuiangalie hii barua. Amlaumu kwa utaratibu alionao. Fakataba ilaihi Muawiya, Muawiya naye akamwandikia. Umeona ule amemwandikia barua na kulaumu ni mtaratibu sana bwana, hayo kuna mambo hataki utaratibu, watu fulani hawataki kutaratibikiwa hapo. Fakataba ilaihi Muawiya, Muawiya naye akamwandikia amma ba'd, akamwambia amma ba'd katika hiyo risala, fa inna tafahuma fil khabari ziyadatu rushdin. Sikilizeni wanavyoni, huwa mwambia tena njibu kwa barua, au sivyo? Hii ni maana ya kwamba hata wewe ukiwa na jambo kwangu huwezi kunikabili, niandikia na mimi nisome kisha nikuandikie, kuliko kuandika kisha kueneza ulimwenguni. Kana ile klipu ambao ni ya miaka 8 iliyopita, wakati nikikorofishana na hawa watu wa bid'a na khurafat, na wakati huo kimya, isipokuwa alorehemiwa na Mungu. Basi ikaja kibinadamu, badala kusema bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili, nikasema wanaqdhifu bilhaqqi wanaqdhifu bilhaqqi ala albatil, badala bal nikasema wa. Mwaka wa 8 huzungushwa hiyo kilipo, sikilize ni shekhe wenu hajui kusoma, badala kusema bal nakdhifu anasema wa. Lakini mimi halikunishtua, sishtuliwi na kitu mimi, au sio? Ni wakati wa usawa, usawa, wataka kupewa nitakupa. Na hafawat ziko, jalla man la yakhta, chembele cha Muhammad Sharif Famau, Mwenyezi Mungu amrahamu. Sasa nataka kuambia hata hiyo kuambia ni mtu wa sunna mmoja kampa mwanafunzi wa sunna mmoja Ijumaa mbili zilizopita, kaja ustadhi, angalia huyu asema kadha, kaambia muate ho ni hodari, ho mwando kupigiwa bismillah. Sasa ikiwa mwando kupigiwa bismillah hayamaliziwa kutafsiriwa bismillah, yeye tayari ifanya mwanachuvoni, sikunjibu chochote. Lakini sikizeni maklipu chungu mzima mijana zuoni ulimwenguni valoitawala lugha ya Kiarabu, huenda wakafanya zile zalla na hafawat ambazo lam yaksidu bidhalik, hawakukusudia, lakini kwa kuwa sikumpacha huu na kwa huja akipenda Mwenyezi Mungu ni pachi biidhnillahi alkarim. Na hata kwa mjadala, tukija mjadala baina alhaqi walbatil hunipachi biidhnillahi alkarim, la fakhr biidhnillahi alkarim. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo wa kuitetea haki na kuitetea sunna ila akhiri lahdhatin min hayatina. Tayib. Sasa angalia yote haya yametoka kwenye huu bwana amemwandikia barua Muawiya, hunlaumu Muawiya, akanjibisha kwa barua. Fa inna tafahuma fil khabari ziyadatu rushdin, kufahamu habari kuzidisha uongofu. Fahamu taarifa utapata maalumati ndio upate kuhukumu.
Wa inna rashida man rashada anil ajlati, na muongofu siku zote ni aloongoka na kuwata haraka kwenye mambo. Muongofu ni aloongoka kwa kuwata haraka kwenye jambo. Manake dunia hii hutokea mengi. Sasa kwenye matokeo utaratibu ndio ubora kuliko haraka kutukua haraka. Ukitukua haraka kisha utajuta, na kikwetu sema kisha utajera. Kujuta, mbona mimi nilitukua hatua ile, kwa kuwa hukuwa taratibu. Kisha utajera, utatahayari uone haya, lakini mimi nakwambia usione haya, rudi mkatakane msamaha tu kwa makosa uliyoyafanya, ama mimi nikutake msamaha kwa makosa niliyofanya. Hata haraka akutukua hatua kabla ya jambo kulithibitisha na kuhakikisha. Wa innal khaiba, sikilize Muawiya anamwambia nani? Amr ibn al-As. Na mwenye kutoka patupu, mwenye kuhasirika, man khaba anil anati, ni alohasirika na utaratibu, hana utaratibu yeye. Hii ni nchwa mibavu na miguvu, kitu kidogo hana uhakikisho, tayari tefanya muqata. Aendelea, barua inaendelea, sikiliza. Wa innal mutathabbita musibun, na mwenye kuthibitisha siku zote hupacha. Huwezi wewe ukataka kuthibitisha hili jambo, taka kuthibitisha kuhusu huyu mtu ukakosa, kwa sababu Mungu amekusoma roho yako. Huu bwana afanye uchunguzi kwa aliyoyapata na aliyoyasikia kuhusu mtu fulani. Maadamu wasimama msimamo, Mungu atakupa taufiki. Sivyo hunenwa bure tu maskini. Lakini ukifanya haraka, wewe pia utanigura mimi, wewe pia utanitenga mimi, wewe pia utanisema mimi. Ndio tiba ya huu muhadhara unaosema. Anaendelea, ni Muawiya hunjibu nani? Amr ibn al-As. Wa innal mutathabbita musibun, mwenye kuthibitisha hupata, au kada an yakuna musiban, au hukurubia kupata. Wa innal ajila mukhti'un, na mwenye kufanya haraka hukosa, au kada an yakuna mukhtian, au hukurubia kukosa. Sikia maneno hayo. Lidha yaqulu Abdul Aziz al-Abrashi fi nudhumihi, ndipo Abdul Aziz al-Abrashi katika nudhumu zake asema hivi: ta'anni fi amrika wafham anni falaysa shay'un ya'dilu ta'anni ta'anni fihi thumma qul fa inni arju lakal irshada fi ta'anni. Sikia maneno haya. Abdul Aziz al-Abrashi katika nudhumu zake asema ta'anni fi amrika, kuwa taratibu katika mambo ya katika jambo lako, wafham anni, fahamu kuhusu mimi hankwambia kwamba kuwa taratibu katika jambo lako utakalolipata. Falaisa shay'un ya'dilu ta'anni, hakuna kitu kinachosawazika na upole, hakuna kitu kinachosawazika na utaratibu. Ta'anni fihi thumma qul fa inni, kuwa taratibu, taratibika kwenye jambo, kisha sema hakika yangu mimi, arju lakal irshada fi ta'anni, nataka kwako uongofu katika utaratibu. Utaratibu ulionao Mungu akupe uongofu, upole ulionao Mwenyezi Mungu akutolee ndia ya kuyajua usiyoyajua na kumjua usiyemjua. Wa min hadi nabawi, na katika miongozo ya Mtume, qauluhu, ni neno lake, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu ni mtaratibu mpole, apenda upole kwenye mambo yote, na katika jumla ya mambo ni kutaka kujua yaliyokufikia, kuthibitisha kuhusu jambo, kuthibitisha kuhusu mtu, kuthibitisha kuhusu habari. Wa qauluhu, na neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha rafiqun, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbu rifqa, hupenda upole, anapenda upole, wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi, Mwenyezi Mungu hutoa kwa upole asichokitoa kwa mabavu.
na kwa hasira. Mwenyezi Mungu humpa mtu kwa upole alionao. Mfano ni habari, manake karina za muhadhara ziko kwenye taarifa, lakini hungia kwenye yote. Ni habari ukiitukulia kwa utaratibu, Mungu mwenyewe ni mtaratibu, hata nimpe taufiki mja wangu kuongokewa na aliloletewa, kuongokewa na alilosikia. Wama la yuti ala ma siwa, na asichokitoa kwa chengine, Mungu hutoa kumpa, kumwafikia mwenye utaratibu katika mambo. Isitoshe, wa qawluhu, na neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, utaratibu hauwi katika kitu isipokuwa hupamba kitu, hupamba jambo. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu, hauondoshi utaratibu katika jambo isipokuwa hulichefua jambo. Sasa usipofanya uhakikisho kuhusu habari zangu zilizokufikia, utaharibu mambo kwa kukosa utaratibu. Na ukifanya utaratibu kutaka kujua ulioyasikia kuhusu mimi, Mungu atakupamba kwa ukweli ujue. La tasra. Qala Abu Ishaq al-Qayrawani, sikia Abu Ishaq al-Qayrawani asema, qala ba'dhu al-hukamai, wasema baadhi ya mahukama, wasemaje? Iyyaka wal ajlata, na kutahadharisha wewe na kufanya haraka kwenye mambo, na kutahadharisha wewe na haraka katika mambo. Fa innal araba kanat tukaniha umma nadama, Waarabu walikuwa wakiita haraka mama wa majuto, na Waarabu pia hawaoni karibu, kwa vile Mungu alivyowakundua mabongo yao. Hata mabedui wa jangwani, maneno ya kibedui lakini mengine yakiwa na hekima ya hali ya juu. Angalia hapa, na kutahadharisha wewe na haraka. Hakika Waarabu waliicha haraka mama wa majuto. Kwa nini wasiite mama wa majuto? Na wengine katika Waarabu wameisoma Qur'ani wakaelewa, wakajua kuwa kuna nidau rahmani li ahli al-iman, aya ya 6 katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ambao hatujaitafsiri hiyo, takfiria ni muhadhara wa tatu wiki itakayokuja kupenda Mwenyezi Mungu. Sasa Waarabu wameita haraka mama wa majuto. Ni kweli, ukifanya haraka kuhukumu jambo hatimaye utajuta. Nimefanya nini sasa? Kumbe sivyo kabisa nilivyoambiwa, kumbe sivyo kabisa yalivyo, kumbe sivyo kabisa alivyo. Taib. Lianna sahibaha, Abu Ishaq al-Qayrawani asema, kwa sababu ule mwenye kufanya haraka, yaqulu qabla an ya'lama, hunena kabla hajajua. Hayaiva yambwe, hunena tu. Wayujibu kabla an yafhama, hujibu kabla hayafahamu. Wayazimu kabla an yufakira, huazimia kufanya mambo. Wata sasa tumfanyie muqataa huyu. Kwa nini umfanyie muqataa? Kwa sababu umesikia yule ni kafir, yule ni munafiq, yule ni mubtadi, yule ni hizbi, yule ni sururi. Umeyasikia hayo. Sasa maskini yaqulu qabla an ya'lama, hunena kabla hajajua. Wayujibu kabla an yafhama, hujibu kabla hayafahamu. Wayazimu kabla an yufakira, huazimia mambo tu, kuchecha, kukacha mtu kabla hajafikiria. Wayaqta'u qabla an yuqaddira, hukacha kunkacha mtu kabla hajafanya vipimo. Waqad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, na Mungu kila kitu amefanya kwa kipimo. Hii aya vipi? Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, Mungu kila kitu amekifanya kwa kipimo.
Lazima tuende kwa vipimo. Kwenye mambo vipimo, kwenye kupima vipimo, kwenye kufikiri vipimo, kwenye kuamua. Ndio dini yetu. Taib. Wa yahmadu qabla an yujariba, mtu huu hujakasifu kabla hajajaribu. Mtu mpe mtihani kidogo ili upate jawabu. Mashallah. Mpe mtihani kidogo kisha mwambie mashallah. Huwezi kusimama tu kumba fulani, siseme kwa fiqhi, siseme kwa usulul fiqhi. Jaribu. Jaribu, ukipata mashallah. Na iko kisikia fulani nkadhaa kwa nahu, vachusifiwa fulani una nahu. Kaletwa mwanafunzi mmoja kwetu akisema huwa alisoma madarasa fulani, ikatajwa ile madarasa, sina haja kuitaja, ana nahu kweli kweli. Akanipa kashfu darajati masomo 22, kopi yake na 22. Manake taka kwa mwanachuoni siku mbili tu masomo 22. Basi kawa ntao taarifa ya kwamba mvachu vanahu hawa, basi kamwambia wallahi billahi, mimi kwanza wasipendi kutoa kitu ambacho nkusawirisha ili munifahamu. Amepacha mengi, sineni. Acheni nani, mimi nimefanya kadhaa kadhaa, nimepacha kadhaa kadhaa, nimeambiwa kadhaa kadhaa. Kisha kaya akamwambia paka nive nimeambiwa kwa kweli. Lazima tuwe na uaminifu katika elimu ya Mungu. Hata usipige mfano katika kunena kwako kusema nimepata habari kuhusu kadhaa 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 kadhaa, na ukawa hukupata habari, sitaufiki katika elimu hilo. Nena ulilolisikia, na ikiwa umemsikia mwanachuoni amesema, tegemeza aliyoyanena, si wewe, yeye. Mtegemeze mwanachuoni. Hivi haya sina langu tafsiri, pengine mawili matatu tu kukurubisha katika fahamu hutoa kwangu, lakini yote ni nini? Kamwambia iribu jaa Zaidun, akanambia jaa fi'lu madhi mabni ala al-fath, Zaidun fa'ilun marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi akhirih. Wallahi billah. Akamwambia Zaidun jaa, akanambia haivi hivyo, haivi je Zaidun jaa mpaka uanze jaa Zaid. Kamwambia hai teua klasi utakaua mwenyewe, kama thalith mutawasit, kama thani mutawasit, teua mwenyewe na mitakushika mkono kwa unyenyekevu ndeka kupeke. Twende tukaitafute pamoja. Zaidun jaa, jaa Zaidu, ziko hizo ama hakuna? Ndio hivyo. Sasa siku zote usinene kabla ya kujua, usijibu kabla hujafahamu, usiazimie kutukua uamuzi kabla hujafikiria, usinkache mtu kabla ya kipimo, usimsifu mtu kabla hujajaribu, wala usimchukane mtu kabla an yukhbara. Wayadhummu kabla an yukhbara. Hii huchukana kabla ule mtu hajatestiwa, huchukua tu. Walan yashaba hadhihi sifata ahadun, hasuhubiani haambachani na sifa hizi mtu yoyote, illa sahiban nadama, isipokuwa hatimaye huambachana na kujuta, wa'tazala salama, na amani ikamwepuka. Na sikwambii jaribu, wengi wamejaribu kumkata mtu, kumtukana mtu, kumtolea mtu maneno, yule ni hivi, yule ni hivi. Wallahi billahi tallah, hatimaye bongo zilipotaratibika, wakasimama uchunguzi wa dini na sharia na sunna itakiwavo, Mwenyezi Mungu akampa uongozi. Ni kweli ulikuwa kidogo dhalalta an sawai sabil, lakini kwa taufiki ya Mungu na kuwa unataka ukweli, hadha huwa sawa sabil, hii ndiyo ndia ya sawa. Kwa hivyo tunataka tuwe hivyo. Tayib. Walamma dakhala rajulun ala Umar ibn Abdul Aziz, alipoingia mwanamume mmoja kwa Umar kijana cha Abdul Aziz rahimahullah. Sikiliza, alipoingia tu, wajua Vachuma chacha na machacha hayakuanda leo, lakini sheria iliyotoka mbinguni imekuja kurekebisha machacha yetu, kwa sababu mwanadamu ni nchua machacha toka aletwe katika dunia hii. Ndipo kuletwa mwanadamu katika ulimwengu huu, yalianda machacha ya kifo cha dhuluma. Cha kwanza nini? Kwa sababu ya machacha. Tayib. Sasa mwanamume mmoja akaingia kwa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Alipoingia, wadhakara lahu an rajulin shay'an, akantaja kuntajia Umar ibn Abdul Aziz, kuntaja mwanamume mmoja kwa jambo. Angalia, umeingia kwa mtawala, kwa mfalme, ukienda kabla yako humpa kuhusu. Si umeona hii picha? Si umeona hii tasawur? Hii ni tasawuri iliyoko katika dunia yetu mpaka tuondoke katika dunia. Waweza ukaenda kwa mtawala tena hata hana cheo hiko, ukienda kabla hujazungumza yako, kwa kuwa mpangaji hataki kutoka na halipi mwezi mbwa tano huu, hataki kutoka tu. Sasa kabla ya kwenda kumwambia ndugu yangu utanipa shauri gani ili atoke tu, nitaka nyumba yangu, hata zile pesa ndamuatia. Wewe ukiingia kwanza utaanza kusengenya, hakunifanya mimi tu, hii kesi niliyokuja nayo huu bwana hajanifanya mimi tu, memfanya fulani, memfanya fulani, ana tabu sana, tena si yeye tu, wajua na fulani yeye wako hivi, wako hivi, hata ile pesa ambao ni haki yangu hugawanya naye. Esho ya zol nini, nena tu lililokupeleka basi kutoke, au sio? Umekwenda wanataka usaidizi, lakini tunataka hawa watukufu mahodari wa kurekebisha mambo. Hawa ndivyo wakushikwa. Haya alipontaja mtu mbele ya huu kiongozi, qala lahu Umarun, na hii ndivyo natakiwa. Umar akamwambia, inshita nadharna fi amrika, ukitaka tutatizama hili jambo lako. Hiyo habari ulionambia fulani kadhaa, sikiza, tutatazama kuhusu jambo lako hili. Fa in kunta kadhiban, ikiwa utakuwa ni muongo umenena tu fulani, fa anta min ahli hadhihi alaya, wewe katika watu wa aya hii. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, 6 Suratul Hujurat 1. Wa in kunta sadiqan, ikiwa ni kweli hayo uliozoea fulani kadhaa kadhaa, sio, fa anta min ahli hadhihi alaya hammazin masha'in binamim. Mwenyewe hako, mbona mkoja kunena hapa? Tupo hapo, uko alosalimika hapa, isipokuwa alorehemewa na Mola. Ikiwa ni mkweli basi ikiwa ni muongo, fa anta min ahli hadhihi alaya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wa in kunta sadiqan fa anta min ahli hadhihi alaya hammazin masha'in binamim. 11 qalam mara tatu. Wa in shi'ta afauna anka, ukitaka tutakusamehe maadamu umefanya makosa. Angalia maneno hayo, hii kuja tu moja kwa moja wanena fulani umefanya makosa. Sasa amua uwe kadhiban, amua uwe sadiqan, lakini ni hammazin masha'in binamim, au amua tukusamehe. Angalia hekima, atanenesha kweli takiwavo. Faqala ya amira almu'minin la a'udu ilayhi abada, hili silirudi tena kwenda kwa yoyote, nintaje yoyote na yeye mwenyewe hayuko. Tunayo hayo tungawa watu wa sunna, tunayo hayo tungeipigania sunna, tunayo hayo tungawa tutakavyokuwa, isipokuwa alorehemewa na Mola wake mlezi. Na hawa ni katika vema walotuchangulia wanaotupa haya, ni haki mimi kuyashika haya, na ndivyo nitakavyo kuyashika kuliko kumnena yoyote, Kutaka uthibitisho, kutukua uamuzi ama kumkacha mtu. Tayib. Sasa sikiliza hiki kisa cha Umar ibn Abdul Aziz chagusana na kupeana mikono na wapi katika manhajul ilahi, kitabullahi azza wa jalla. Hapa kumegusana wapi? Hapa kumegusana maqalahu Suleimanu lihudhuda, kwa mujibu wa aya 20 mpaka aya 27 Suratun Naml. Alisema kimaana, ufafanuzi si somi aya. Alisema sanabhathu fil amri, tutalitefuta hili jambo lilokuja nalo Hudhud. Kwa sababu Hudhud alikuja akasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Hii ndio statement aliyokuja na Hudhud kwa nani? Suleiman. Hakutoa kikosi moja kwa moja, lakini hapa mmekacha tu kwa ufupisho wa kuthibitisha. Umar ibn Abdul Aziz kachukua mfumo huu, sanabhathu anil amri, sanabhathu fil amri, tutalitafuta hili jambo. La'allaka takunu kad kadhabta, huenda ukawa umesema uongo, au akhtata, ama huenda ukawa umekosea. Angalia maneno, huenda ukawa umenena uongo, umepanga tu, basi hapo umepanga, tutajua ya kufanya. Au akhtata, au kama umekosea. Wa mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala. Au wahimta, ama umekuwa na shaka. La'alla fil amri iltibasan wa ghumudan, vema walochochangolea. Huenda katika hili jambo pana iltibas, pana michachilo chachilo na pana magumu magumu, pengine hukayafahamu. Takupa mfano, kama wewe kuwa rajulun multabisun, siku ukiniona mimi natoka baa, pia nakwambia usifanye haraka, kwa sababu si mazoea wewe kumuona Sheikh Bahero uko kwenye gasi ya minazi, wala hujamuona Bahero siku moja huruka barabara akaianda hutuba kabla hajaruka barabara, innal hamdalillah. Na hujaona hivyo. Naambia kusudi mufahamu mambo. Huenda ukawa wahimta, natoka baa, basi utaratibu, Sheikh salamu alaikum, nimekuona ukitoka Zeitun. Kaambia kweli nilikuwa natoka huko. Ni vipi tena Sheikh wangu? Kaambia kuna jamaa mmoja mwaka mtatu na corona hizi, una shilingi 5,000 zangu, mimi mwenyewe takulipa fees. Kaambiwa humpachi, na kweli sijampacha mwaka wa tatu mpaka hapa cha jamaa kanambia ukintaka huo tampacha ba. Sasa nyinyi vaungwana kama mvafahamu vizuri, mimi mfanye takwenda ba taka 2500 taka nazi mimi ama taka whisky na kenda kampacha. Sasa ni upeo wa wewe kuthibitisha mambo kabla hujafanya nini. Sasa kabla hivyo wewe utakwenda kunitolea na makaratasi, pengine utanipiga na picha kiruka kizingichi cha baa, uisambaze ulimwengu mzima, mwangalieni khatibu wenu. Wallahi Mwenyezi Mungu atuongoze na awaongoze. Hili ndilo la kuwaombea hawa watu haraka haraka, clip eneza eneza, Mungu awaongoze. Tathabbat fil amr, tamahal, tafahas. Tayib. Sasa huyu kachukua aliyoyasema Suleimani kumwambia Hudhud, qala sanandhuru wa sadaqta am kunta minal kadhibin, 27 Suratun Naml. Wallahi mimi nasema wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau ajabna kulla wahidin yas'a baina nasi bilqili wa qala, lau sisi lau tukamwajibisha kila mmoja kutembea kati ya watu kwa kila nakala, kumesemwa, amesema, Hadha law ittakhadhna hadha shi'aran lana, sisi tukitukua hii ni alama kwetu, laqata'na at-tariqa ala ashabi namima, tungelikata ile barabara wasengenyaji au achiliaji fitina, kuzunguka fitina huku na huku, walwishayati baina nnas, na kueneza maovu kati ya watu, tungekata barabara yake. Lianna mu'dhama an-nizaati walkhusumati allati, kwa sababu tofauti kubwa na husuma ambazo takau baina nnas, hupatikana kati ya watu, mabniyatun ala ishaatin, hujengewa kwa kueneza maovu, tatanaqaluha al-alsunu duna tathabutin wala tabayuni, hutukua ndimi bila kuthibitisha ama la kubainisha, fatantiju anhu alkarahia, ikaleta natija ya karaha, walqati'a, na kukatana, walkhusumatu, na uchesi. Lau ajabna kulla wahidin yas'a baina nnasi bilqili wa qala bihadhihi alkalima, kwa kilima gani? Sanandhuru, nimekusikia unenavo, tatazama, sanabhathu, sanataakadu, asadaqta am kunta min alkadhibin, tungeliyapata hayo. Falabdu salihu, mja mwema siku zote, harisun, huwa na pupa, ala ma yasluhu bihi dinuhu wa irduhu, kwa chenye kuchengeza dini yake na chenye kuchengeza heshima yake, watasluhu bihi hayatuhu, na chenye kuchengeza maisha yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, sikiliza haya ya Abdullah ibn Abbas. Qala, asema, marra rajulu min bani Sulaimi, mwanamume mmoja alipita kwa kabila la Bani Sulaim. Huu mwanamume alipita ala nafarin min ashabi Rasulillah, kwa kikundi katika masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama hu ghanamul lahu, akiwa na mbuzi. Huu mwanamume la kabila la Bani Sulaim kapita kwa kikundi cha masahaba akiwa amebeba mbuzi. Fasallama alaihim, akawasalimia, akamwambia assalamu alaikum. Faqalu, hawa jamaa wakasema sahaba, ma sallama alaikum, hakuwasalimia illa liyataawadha minkum, isipokuwa kwa ajili ya kujikinga nani. Faqamu, wakasimama, faqataluhu, wakamuua. Wa akhadhu ghanamahu, wakachukua na mbuzi wake. Faatau biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule mbuzi. Sikia maneno, walipokuja na kwa Mtume, fa anzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii 94 Suratun Nisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayanu, mtembeapo kwenda kwenye barabara ya Mungu, kwenda katika fisabilillah, basi lolote mutakiwalo kutenda, fatabayanu, hakikisheni mwenda kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, muweza kupambana na mengi, utaratibu, musije mkatukua hukumu mara mukaumiza ama mukaua. Wala taqulu, sikiza ya endelea, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan, wala musiseme kwa yule alosalim amri, kupiga shahada ndiko kutaka amani huko, usimwambie lasta mu'minan, wewe si muumini. Simwambie mtu amenyosha mkono sema la ilaha illa Allah, ukamwambia hapana, si mu'min, umepiga shahada kwa sababu ya kujikinga na upanga. Usimwambie hivyo kwa sababu hujui yaliyoko kwenye ndani ya moyo wake, shahada lake limekubaliwa kwa Mungu. Ndipo pale polisi zangu mimi Sheikh Bahero, ukinihukumu vyovyote wewe, ukinihukumu vyovyote hamna shida yoyote. Mimi tegemeo langu najua iko siku huitwa hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin.
Yauma tubla sarair yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Hata hivi sasa ukiniita mubtadi, ukiniita hizbi, ukiniita munafik, ukiniita kafir, sina wasiwasi. Moyo wangu wa sunna umefungamana na Mola wangu aliyonchuma nchume wa sunna, si wewe. Sina joto kabisa. Na fatwa ngapi utolea? Malesh. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yahulu baina almar'i wa qalbi. Sasa usuna wangu, bid'a wangu, chochote ukitakacho, mimi na nani? Na Mola wangu. Sasa yuko aliyopiga shahada kwenye zama za Mtume, jamaa akamwambia kankacha kitwa. Ilipokwenda taarifa, mbona umenkata kitwa? Alipiga shahada kujikinga na upanga. Mtume alimwambia uliufunua moyo wake ukaona hayo. Hurudia, ulifunua moyo wake ukayaona hayo. Ina maana gani? Ina maana dhabati ya mtu kwa lolote katika dini yake, moyo wake na Mungu wake. Aeleweni hayo. Ila qaulihi, sikiliza iliposhuka aya ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Ili zilienda hizi aya zilienda mpaka ikasema kadhalika kuntum famanna Allahu alaykum, hivyo ndivyo mulivyokuwa, Mungu akawaneemesha, ina maana akawaondolea hilo. Kwa hivyo fatabayanu, si maneno yangu, ni maneno ya nani? Baada ya kurekebishwa kosa akamwambia fatabayanu, basi hakikisheni kabla hamjachukua hatua. 94 Suratul Nisa. والحديث أخرجه الإمام أحمد وابن حبان والترمذي والحاكم وصححه ووفقه الإمام الذهبي وصححه الإمام الألباني رحمة الله عليه. إذن shika haya, angalia kikomo cha kutaka uthibitisho ili utukue hatua. Sikiza makala ya hekima ya venye hekima. Fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usisadiki kila lisemalo. Wa in sami'ta min alfi famin, hata kama utasikia kwenye vinywa 1000 usisadiki. Sikia maneno ya venye hekima. Hatta tasma'ahu mimman shahadahu, mpaka usikie ulilolipata, mimman shahadahu biainihi, kwa aliyeshuhudia kwa macho yako. Isitoshe, wala tusaddiq man tathabbata fima yushahid, wala usisadiki kwa aliyothibitisha kwa alilolishuhudia kwa macho yake. Hatta tataakada min baraatihi, mpaka uhakikishe kutakasika kwake, wa khuluwihi, na kukosa kwake, anil gharadhi wal hawa, na malengo na hawa. Wakati mwingine mambo huenda kihawa, mambo huenda kimalengo. Sasa angalia hapa, atupa sisi fiqhi hata kwa aloshuhudia kwa jito. Wewe usikubali mpaka uhakikishe kutakasika kwake na kuepukana kwake na malengo na hawa. Aweza akaja kwambia maneno tu, lakini akawa na malengo yake, ana hawa zake. Aweza akaja akakwambia shekhe kadhaa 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 kadhaa, lakini kumbe ana malengo yake na hawa zake za nafsi. Pengine ataka kunisikia mimi nitanena nini, kisha tukue ndilo linena alipeleke. Walihadha, kwa sababu hii, sikia vizuri, nahana Allahu ta'ala ani dhanni, Mwenyezi Mungu ametukataza sisi kuhusu dhana. Wa'tabarahu ithman, akaizingatia hii dhana kuwa ni dhambi. La yughni min alhaqi shay'an, haitoshelezi lolote na haki. Wallahi, haki ni haki, batili ni batili, la ukweli ni ukweli, la uongo ni uongo, la shaka na shaka. Mambo yako wazi. Wa'lam, kisha jua, sababu tuko kwenye hizo zama, jua anna aljamahira asra'u ila isaati dhanni min ihsanihi, jamhuri kwa maana watu wengi wana haraka sana dhana mbovu kutokamana na ihsani yake mtu.
Hata mtu akisimama kwa ihsani, watu wengi huwa na dhana mbovu kwake kwa ihsani yake. Hivi sasa baada ya swala katoa 1000, wala sitoi 1000 kumpa yoyote, ni mfano tunapiga. Lau kati ya mkono mfukoni hapa kampa mtu, wala sichii kukupa, elewa. Lakini kasema kachia kakupa, baada ya haraka kusema alhamdulillah jazallahu ala sheikhina khairal jazaa, na ampe zaidi ya hivyo. Ukitoka ukiruka barabara tambia alhamdulillah, nilikuwa na shekhe, baada ya sala amenipa 1000. Si haba, lakini una ngapi? Kuswali tu nipa 1000, una ngapi? Angalia tayari suu dhanni kwa ihsani niliyomfanyia. Ndipo ikawa ni kwingi wakati tulionao mtu hufanya wema akapacha dhambi. Msinielewe makosa, ni kochi vizuri. Mtu hufanya wema akapacha dhambi. Hufanya vipi wema akapacha dhambi? Takupa kwa nia yangu mzuri, kisha uende ukaninene vibaya kwa nilichokupa, ya chambaya nifikie kwamba kwa ule uliompa shilingi 5,000 asema kadhaa kadhaa kadhaa, hata chumuombe chunkomoe, amekula ngapi mwizi ule? Kipacha mimi sitaudhika, tasema hivi, afadhali kama sikumpa, mpeche thawabu, mpeche dhambi, mpeche dhambi. Umenifanya nene kwa nilichokitoa, na kwa tikana ukitoa licha kunena, mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umefanya nini. Yote huingia kwenye maana haya. Ndio ulimwengu tulionao. Tumeelewana vizuri? Ndivyo walimwengu tulionao. Astaghfirullah, sio ulimwengu tulionao. Ulimwengu tulionao safi ni ule ule uliosafishwa na Mwenyezi Mungu. Tara hulalan tusanun ala unasin wa akhlaqun tudasun fala tusanu yaquluna zamanu fihi fasadun wa hum fasadu wama fasada zaman. Zama ziko kama zilivyo. Tayib, ikhwata al-iman, ndio hali ya jamhuri. Min hadha, sasa kutoka kwa hili, man yataajjal, yoyote mwenye kufanya haraka, fayahkum ala kulli man khalafahu, akamhukumu kila mwenye kutofautiana naye. Hivi mimi nakhalafiana na wewe kwa baadhi ya masala, ukanihukumu bil kufri, kwa ukafiri, mimi ni kafiri, mimi hiyo fatwa pia nimepewa. Wanifaq, ukanihukumu kwa unafiki, mimi pia nimepewa hukumu ya unafiki. Wa hizbiyin, mimi ni muhizbi, nimepewa hukumu hiyo. Sururi, mubtadi', ni lazima tuyaseme kwa sababu ni silsila ya bahthi niliyoifanya. Lakinahu alhawa watwaishu, hili linalonenwa, haya yanaonenwa ni hawa tu, watwaishu walinhiraf, na upotofu. Ni hawa tu. Mtu hawa zake hazikuwekea kwangu, taninena atakavyo, tanikejeli atakavyo, tanibandika atakavyo. Kwa hivyo ni alhawa watwaishu waljahlu, na ujinga. Akhraj al-Hakim wal-Baihaqi. Tunaumaliza muhadhara wetu, ishasikiliza vizuri. Akhraj al-Hakim, Hakim ametoa, wal-Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi, an Qais ibn Abi Hazim wa Amir ash-Sha'bi qala, huyo Qais ibn Abi Hazim na Amir ash-Sha'bi wote wawili walisema. Walisemaje? Qala Marwan ibn al-Hakami, Marwan kijana cha Hakam alisema. Kusema nini? Kumwambia nani? Alisema kumwambia li Ayman ibn Khuzaim al-Asadi, alisema kumwambia Ayman ibn Khuzaim al-Asadi. Alisemaje Marwani kumwambia Ayman ibn Khuzaim al-Asadi? Alimwambia hivi: ala takhruju fatuqatilu maana, wewe hutoki ukapigana na sisi, ukashirikiana na sisi katika kupigana.
Wakana Marwanu, na Marwanu mwenyewe alikuwa yuqatilu Dhahaka bil Qais, alikuwa akipigana vita na Adh-Dhahak kijana cha Qais. Sasa Al-Hakam huyu Al-Aymanu Ibn Khuzaim al-Asadi faqala, akasema kunjibu nani? Kunjibu Marwan aliyemwambia hutoki nasi tukashirikiana katika kupigana vita. Faqala, akasema inna abi wa ammi, hakika babangu na mamangu. Umeona, huyu amentaka huyu washirikiane na yeye kivita. Moja kwa moja kumkumbuka, alimkumbuka mzazi wake. Moja kwa moja alimkumbuka nani? Mzazi wake. Elewa. Sasa wewe akasema inna abi, hakika babangu, wa ammi, na ammi yangu, shahida Badra, walishuhudia vita vya Badru, hivyo vita vitakatifu. Wa innahuma ahida ilayya, na wote wawili babangu na ammi yangu waliniahidi mimi alla uqatila ahadan, nsipigane vita na yoyote, yaqulu la ilaha illa Allah, anayesema la ilaha illa Allah. Nsipigane vita na yoyote anayesema la ilaha illa Allah. Wewe humuua mwenye kusema la ilaha illa Allah. Haya, sasa sikiliza shujaa huyo akamwambia, fa in anta jitani bibara'atin minan nar, ikiwa umenijilia mimi kwa ajili ya kujichakasa na moto kwa hilo unalolitaka, qataltu maka, nitapigana na nitashiriki vita, mpigane na wewe. Alipomwambia hivyo, huyu alikuwa amenchega kinikashi kiuhodari, takuuliza kulingamana na ulitakalo. Hilo la kunitaka mimi nishirikiane na wewe kwenye vita, ikiwa umekuja ni sababu akuchakasika na moto, tapigana na wewe. Marwan akaelewa huyu ameniweza. Qala fakhruj anna, chutoke, toka toka toka. Asema fakharaja, akatoka. Sasa mbona alitoka? Aliona hapa hakuna khairi, nitakwenda kuchinja vichwa Waislamu. Fakharaja, akatoka. Wa huwa yaqulu, naye anasema, sikiliza, walastu biqatilin rajulan yusalli ala sultanin akharin min quraishi lahu sultanuhu wa alayya ithmi ma'adha Allah min jahlin wa taishi aqtulu musliman fi ghairi jurmin falaysa binafi'i ma ishtu aishi. Walastu biqatilin rajulan yusalli, sikuwa mimi mwenye kumuua mtu ambaye huswali, ala sultanin, kwa ajili ya mfalume, kwa ajili ya mfalume mwingine, ni muue fulani kwa ajili ya mtu fulani, min Quraishin, tena mfalme wafalme katika Makureishi, natakiani mimi, lahu sultanuhu, yeye una utawala wake, ufalme wake, wa alayya ithmi, na mimi nina dhambi zangu. Maadha Allah min jahlin wa taishi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na upumbavu na upotofu. Aqtulu musliman fi ghairi jurmin, ni muwe muislamu bila kosa lolote. Falaisa binafi'i, hilo halininufaishi mimi, ma ishtu aishi, kwa muda nitakavyoishi katika maisha yangu. Fi tathabuti watabayuni watahaqquqi wataakudi watayaquni wataamuli wataarufi watafahusi watabassuri wataharruzi wa adamu tasarru'i wiqayatun, ni kinga zote hizi, hata kuikinga asr familia yako wewe pia ikinge kwa haya. Minatafarruqi na tafaruqi, waweza ukafarikanishwa wewe na mke wako. Nimemuona kibanda fulani, kibanda ni hicho tu, kibanda ni hicho tu. Kwa nini usimpe dhana nzuri? Kibanda ni hiki tu, kibanda ni hiki tu, vitu vyake vizuri, si vilalo, ni vikitoka Kongowea ndio hungia kibandani, na bei yake nzuri, hususwa kwa Waislamu. Kwa nini usimpe dhana hiyo? Kibanda ni kile tu kibanda. Tena ukienda bwana, ukipicha Huwa huzungumza, mbona hukupicha kwa lako kenda stage kupanda machachu, mbona umeyajua hayo? Na katika kunena kwake pengine masikizano wa bei. Ushaona? Wewe ni dhana mzuri jamani. Hii dhana mbovu ndizo zimetufanya makuwa na uadui, tumecheta sisi kweli kweli. Na chuki nena huwa hunena tu, lakini kila mtu una yake katika moyo. Lakini yasafishwe hayo. Lakini yote sababu yake ni suu dhann, hatuna husnu dhann. Akhtimul muhadhara, na uhitimisha muhadhara huu, lakini hapa na kwanza nimalize haya niliyoyataja yote ni kinga kwa familia kutokamana na tafaruki na nkachano na mtu kukata kizazi, na ni kinga kwa mujtama na mpasuko. Mujtama hauwezi kupasuka ikiwa watu wa mujtama kila mtu una hamu ya kutaka kujua ukweli wa mwenzake na kuchunguza ili nsimuhukumu tukateta. Chubaki tumepatana hata kama tumetofautiana kwa baadhi ya mambo. Ndivyo jinsi ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika makala yake asema, ikhtilafu ra'yi la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutofautiana fikra haiharibu kadhia ya mapenzi. Twaweza kupendana tukawa kuna mambo fulani vijimasala tumekosana. Kwa hivyo ni wiqaya kwa mujtama min atamazzuk, kwenye kuhakikisha mambo kuliko kutukua hatua kabla tahqiq. Akhtimu almuhadhara bima fi sahihi Muslim, na uhitimisha muhadhara kwa hadithi iliyoko kwenye sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i kidhban wa kafa bil mar'i kadhiban, yote an yuhaditha bikulli ma samia, kuzungumza kila analolisikia hutosha kuwa dhambi. Na katika riwaya ya Ibn Hibban wal Hakim wa Abi Daud, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia, hutosha kwa mwanadamu kuwa dhambi kuzungumza kila analolisikia. Na katika riwaya nyingine, bihasbil mar'i minal kidhbi au bihasbil mar'i minal kadhibi, hutosha mtu kuwa na dhambi an yuhadditha bikulli ma samia, kuzungumza kila analolisikia. Muhadhara wetu huu ni wa unwan ya atathabutu watabayunu, kuthibitisha na kubainisha mambo, min akhlaqil anbiyai wal mursalin, ni katika tabia ya manabii na mursalin. Je, sisi sote ni wafuasi wa manabii na mursalin? Ikiwa ndivyo, qifu haithu waqafa alqaum, simameni walivyosimama hawa watu walowaandama manabii. Kisha manabii kwetu sote iwe ni qudwa, iwe na uswa, na kwenye hilo hatutaepukana na cheleza cheleza na kukosa kukosa kwenye kunena na kutenda. Na tukikosa tumepewa mfumo katika Qur'an, ni kumtaka radhi Mungu na kumuomba kwa kumnadia Rabbana, na hapo pana ya unida, ya Rabbana, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu usitupatilize kwa kutuchesa tukifanya jambo kwa kusahau ama tukifanya jambo kwa kukosea. Pia kun anta mir'ata akhika almuslimi, wewe kuwa kioo cha ndugu yako Muislamu. Aweza asijione ukamuona, muonyeshe aone. Waweza usione akaona, akuonyeshe uone. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Akituweka hai Mwenyezi Mungu, muhadhara wa tatu sasa ni aya ya 6 hasa tuifafanue. Mbona Mungu kafunga fatusbihu ala ma fa'altum nadimin? Kisha hapo kumuomba khairi Mungu na taufiki ya kuyafuata tuliyoyasema. Tukipata famin Allah, tukikosa faminna wa minash shaitan, na Mungu ndiye mjuzi wa yote. Iko swala moja ama mbili?
Kwa muhadhara wote fi sual? Kana hakuna suali, tahaqqaq wa tathabbat. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al qulub, ya badi' al ajaib, bil khairi bil khairi bil khairi 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.